Jambo la mwisho, kunu qudwatan hasanatan li ahlikum, kuweni kielelezo chema na kiigizo chema kwa familia zenu. Yaani baba mwenye nyumba anatakiwa awe ni mfano mwema kwa watoto wake, awe ni mfano mwema kwa wake zake au mke wake. Faana Abdurrahmani ibn Abi Bakrata, kutoka kwa Abdurrahmani mtoto wa Abi Bakra, annahu qala libnihi, annahu qala liabihi, hakika yake yeye alisema kumwambia baba yake, ya abat, ewe baba yangu. Huyu ni mtoto anamwambia baba yake, ya abat, ewe baba yangu, inni asma'uka tad'u kulla ghadatin, hakika yangu mimi nakusikia baba unaomba kila alfajiri mapema. Mtoto anamwambia baba yake, anamuuliza swali, baba kila asubuhi na mapema, yani alfajiri, huwa nakusikia wewe kuna maneno unayaomba, maneno unayasema. Maneno yenyewe ni haya: Allahumma afini fi badani. Baba huwa ana kawaida ya kuyasema maneno haya, ewe Mwenyezi Mungu nipe afya katika mwili wangu. Allahumma afini fi sam'i, ewe Mwenyezi Mungu nipe afya katika masikizi yangu, yani masikio yangu. Allahumma afini fi basari, Mwenyezi Mungu nipe afya katika macho yangu. La ilaha illa ant, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah. Tuiduha thalathan hina tusbihu wa thalathan hina tumsi. Anamwambia maneno haya unayarudia mara tatu tatu, wakati wa asubuhi mapema na wakati wa jioni huwa unayarudia mara tatu tatu. Watakulu, na vile vile baba unasema Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri, ewe Mwenyezi Mungu najilinda kwako kutokamana na ukafiri na kutokamana na ufukara, yani umasikini. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, ewe Mwenyezi Mungu najilinda kutoka kwako kutokamana na adhabu ya kaburi. La ilaha illa ant, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe ya Allah. Tuiduha hina tusbihu thalathan, unayakariri na kuyarudia maneno haya kipindi cha asubuhi mara tatu tatu, wa thalathan hina tumsi, na mara tatu tatu wakati unaingiliwa na jioni. Qala naam, baba akasema ndiyo, hiyo ni kawaida yangu, huwa mimi nafanya hivyo. Tumwangalie baba alimwambia nini mtoto wake. Baba akamjibu maneno haya, ya bunayya, ewe mwanangu, inni sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, yad'u bihinna, akimuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia maneno hayo. Fa uhibbu an astanna bi sunnati, na mimi napenda nishikamane na sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unaona mfano mwema wa baba kwa mtoto wake. Ndiyo maana huwa mara nyingi nalilia nasema kuna hizi ibada za sunna, annawafil, hizi ibada za sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiziswali ndani ya nyumba yake, sio ndani ya msikiti. Sunanu nawafil, hizi swala za sunna, Mtume alikuwa haswali msikitini, anaswali nyumbani kwake. Nini maana ya kuziswali nyumbani kwake? Maana yake ili apate kuelimisha familia yake, ili apate kuwaona wale watoto wanamfata katika jambo kama lile. Leo unaposwali rakaa mbili kabla salati alfajr, hizo sio swala za faradhi zile, ni zile za sunna. Ukaswali rakaa mbili zako zile, mtoto wako pengine anakuona wakati umemwamsha, twende zetu msikitini. Kabla hamjakuja msikitini, baba unaswali rakaa mbili pale, kwa sababu rakaa mbili zile kwa mwenye kuziswali ni bora kuliko vitu vilivyomo ndani ya dunia hii. Ukaswali zile rakaa mbili, Mtoto anakuona unaswali rakaa mbili, mtoto yule na yeye anaswali zile rakaa mbili. Wakati wa dhuhuri unataka kuja zako msikitini, unaswali rakaa zako nne kabla ya salati dhuhuri. Mtoto anaona baba anaswali rakaa nne za sunna, mtoto yule na yeye ataiga mwenendo kama ule. Umetoka naye alasiri, mmekuja kusali faradhi. Umekuja naye magharibi, mmeswali. Baada ya magharibi warudi nyumbani, kabla hujakaa kuangalia taarifa ya habari, unaswali rakaa mbili. Mtoto yule anamwangalia baba anaswali rakaa mbili, na yeye anaswali rakaa mbili. Umekuja naye hapa salati al-isha, baada al-isha umekwenda unasali rakaa mbili, anaona baba yangu anaswali rakaa mbili. Mtoto yule ataiga mwenendo ule na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio wakati mmoja mama mmoja alionekana analia sana, akaulizwa, ma yubukiki ya umma, kitu gani ambacho cha kuliza mama? Akasema, huyu mtoto wangu unayemuona hapa anaswali rakaa mbili juu ya mkeka, ananikumbusha marehemu mume wangu, kwa sababu mume wangu kabla hajaenda msikitini, zile sunanu nawafili ambazo ni za kablia anaziswali ndani ya msikiti, anaziswali ndani ya nyumba, na baadia anaziswali ndani ya nyumba. Leo mtoto amefata sunna ya baba yake, ameachiwa mwenendo ambao ni mzuri. Kila nikimwangalia mtoto wangu anaposwali zile swala za sunna, ananikumbusha marehemu mume wangu. Leo faradhi twaikimbia, hiyo sunna tutaiswali? Faradhi ikiwa twaikimbia, hayya ala salah, hayya ala alfalah, mtu anasikia anakula kona mbele ya kibla cha msikiti, anaingia mitini, ukimtafuta umempata maskani, amekaa na marafiki zake. Huu ndio mfano wa watu waliokuwa wema kwa watoto wao, kwa familia zao. Kwa yule ambaye anahitaji familia yake iwe ni qurratu a'yun, kiburudisho cha macho, kinachofurahisha macho, waige mambo ya watu waliokuwa wema wakiyafanya. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Abu Daud kwa nambari 5090. Sheikh Albani ameisahihisha fi Irwa al-Ghalil, kitabu nambari 3, ukurasa 356. Wapenzi katika imani, haya ni mambo ambayo yatatuwezesha familia zetu tunapowafundisha na kuwalea katika misingi ya aina hii, tutapata kifurahisho na kiburudisho cha macho yetu. Lakini tukienda kinyume na mfumo huu, ndiyo ndani ya majumba yetu tutapata walevi, tutapata ambao ni majambazi, tutapata watu wazinifu, wavutaji bangi, tutapata ndani ya majumba yetu. Na hii yote itakuwa sisi wenyewe ndiyo chanzo. Allah aziepushe familia zetu kutokamana na matatizo kama haya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sayyidi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.